So let us go through hapo kwa kila kadi iko na serial number, zitatumika kwa counties, kwa level ya counties. But hii kadi wakati unachukua fungu la kumi kwa bahasha unakusanya na hii hapa. Tuangalia katika zawadi hapo, ndio nafikiria ndio fungu la kumi. Tumeinterpret that way, ni gift ambayo unapeana kwa ajili ya labda huyu amejificha kwa alisaidia kuweka isionekane ni nataka kwa tax. Hizi zawadi pia ni tofauti. So but sisi tuelewe zawadi hapo means fungu la kumi. Alafu mahitaji, kama wewe ni makanika unasema mapato, so ulitoa wapi? So you look at the main source yako. Kama ni kwa mshahara unaweza kusema, kama ni biashara unaandika, kama ni whatever unaandika. Alafu namba 3 ni mahitaji. Andika tu neno moja, hitaji gani? Maombi kuhusu nini? Kama ni ugonjwa sema ugonjwa ama nini. Kama ni kazi unaandika, inaendelea. Alafu kuna mashauri. Mimi naweza kuandikia hapo kitabu kulingana na mambo yako, nikushauri, na alafu naweka sahihi. So for the purpose ya cost, nimesema nitatoa tu a pound for one of these. So nataka kuprint kwa Israeli nzima ikiwezekana. So hiyo itakuwa ni a pound. So otherwise, na wewe pia unapokuwa katika assembly yako uwe na list ya kadi ambazo vile watu wako nazo, so that itakusaidia. So it will be easy hata kutumia hii card na hiyo form, mtu atakuwa ameandika hapo pesa zake. So kama ni 100, unajua 35 inaenda kwa kuhani mkuu. Ya bishop ni ngapi? So Nairobi mimi napata twice. Napata ya kuhani headquarter, pia napata yangu kama bishop wa Nairobi. So inakuwa ni 45, sio? So Nairobi I get 45. Other areas ni 35. Alafu inaendelea. So wewe kama pastor unapata hiyo, watu wataweka hapa fungu la kumi yake yote. Kama ametoa 100, hiyo ndio anaweka hapo. Lakini sasa wakati unapomgao wewe pastor utajua 45% inaenda kwa simu ya kuhani mkuu ambaye pia ni bishop wa Nairobi. So hapo 100 ameandika, na wewe sasa 35 unajua ni percent. But hapo sasa hatutakuwa tunaandika hapa, hapa aandike total yake. So mimi nita calculate kwa na total ameandika hapo fungu la kumi ile ametoa. Kama ameandika 100, obviously I expect 45. Kama ameandika 200, na expect 90. So sasa huwezi kuniibia. Wengine wenu ni wajanja, mnatuma alafu after 2 minutes you reverse. Mna reverse. Mshapata watu kadhaa majambazi kwa Israeli ambao ni majibu. So mimi nakuwa na record lakini pesa zimerudi. So napata niko na short. Sasa nijiuliza pesa zimeenda wapi? Kumbe jamaa alituma na zilipo alipoketika akareverse. Kwa sababu najua niko busy. Kila message ya tata, hata wakituma message watu Safaricom, siwezi sasa kusema hiyo hapana, hiyo hapana. So at the end of the day anatoka advantage, pesa zinarudi. And that is what the problem tuko nayo katika Israeli. So I'm hoping hizi kadi zitasaidia. Hizi tulikuwa tunatumia kitambo hapa Nairobi, but I'm reviving. I replace, it's not replacing the envelope. The envelope inaendelea. So I'm hoping report la envelope na report ya hii kadi zitakuwa pamoja. So utakuwa na report yako itakuwa kwa envelope ya mshiriki. So whatever mshiriki ameandika report, kama ni fungu la kumi, yeye anatoa once. Yeye hatoi ati ya askofu hii, yeye anatoa tu fungu la kumi kwa assembly total vile ametoa. Sasa wewe katika hiyo